Inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ni jioni ya tarehe 3 Oktoba mwaka 2022, muda ni saa 12 jioni Afrika Mashariki, sawa na saa 11 ukanda wa Afrika ya Kati. Matumaini yangu kuwa umeshinda vyema msikilizaji popote ulipo, na asante kujiunga na matangazo haya mubashara yanayokujia hewani kupitia redio washirika na pia mtandaoni. Kwa niaba ya wenzangu wote utakaowasikia na wadha wako studioni, ni mimi Daniel Gakuba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Iddi Ssessanga na kwanza ni muhtasari wake. Wapatanishi wa Afrika Magharibi waenda Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya pili ya kijeshi mwaka huu. Kiongozi wa juu wa Iran azishutumu Marekani na Israeli kuchochea machafuko nchini mwake. Na Ukraine yarejesha maeneo zaidi katika mkoa wa Kherson uliotwaliwa na Urusi. Habari kamili. Ouagadougou. Wapatanishi wa kikanda wamekwenda Burkina Faso hii leo kufuatia mapinduzi ya pili ya kijeshi katika taifa hilo la Afrika Magharibi mwaka huu, katikati mwa wasiwasi kwamba utoaji huo wa karibuni wa kimabavu wa madaraka huenda ukapelekea kuahirisha zaidi uchaguzi na kuongeza vurugu za wafuasi wa itikadi kali. Habari kwamba ujumbe wa jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS unasafiri kwenda Ouagadougou zimekuja baada ya wanadiplomasia kuthibitisha kwamba Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba alikuwa ameondoka nchini humo kuelekea nchi jirani ya Togo kufuatia mazungumzo ya upatanishi yaliyoongozwa na viongozi wa kidini. Utawala wa kijeshi ulitangaza jana Jumapili kwamba kiongozi mpya wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore mwenye umri wa miaka 34 ndiye mkuu rasmi wa taifa hadi uchaguzi utakapofanyika baadaye. Wakati ECOWAS ilikuwa imefikia makubaliano ya kufanyika uchaguzi mpya kufikia Julai 2024, haikuwa wazi iwapo tarehe hiyo itaheshimiwa bado. Tehran. Kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amewatuhumu mahasimu wakuu wa Marekani na Israeli kwa kuchochea machafuko katika jamhuri hiyo ya Kiislamu kufuatia kifo cha mwanamke wa Kikurdi Mahsa Amini. Akizungumza katika mahafali ya kijeshi, Khamenei amesema polisi wana wajibu wa kusimama dhidi ya wahalifu na kuhakikisha usalama wa kijamii.
کی این برنامه ریزی رو کرده؟
Nasema wazi kwamba vurugu hizo na ukosefu wa usalama vilipangwa na Marekani na utawala wa ukaliaji wa Kizayuni pamoja na mawakala wao kwa msaada wa baadhi ya Wairan wasaliti walioko nje.
بنده به صراحت میگم این برنامه ریزی کار آمریکا، کار رژیم غاصب و جعلی صهیونیستی برنامه ریزی کردن.
Maandamano yameingia wiki ya tatu tangu Amin mwenye umri wa miaka 22 alipotangazwa kufariki Septemba 16, siku kadhaa baada ya kushikiliwa kwa madai ya kukiuka sheria kali ya mavazi ya taifa hilo. Iran imekuwa ikishutumu mataifa ya kigeni kwa kuchochea maandamano nchini humo, hasa Marekani na washirika wake. Ijumaa iliyopita, wizara ya intelijensia ilisema raia 9 wa kigeni wakiwemo kutoka Ufaransa, Ujerumani, Italia, Uholanzi na Poland wametiwa mbaroni. Kiev. Jeshi la Urusi limekiri hii leo kuwa vikosi vya Ukraine vimevunja ngome zake katika mkoa wa kimkakati wa Kherson katika pigo kwa moja ya maeneo ya Ukraine ambayo rais wa Urusi Vladimir Putin aliyetangaza wiki iliyopita kuwa sehemu ya Urusi. Msemaji wa wizara ya ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov amesema katika taarifa yake ya kila siku kwamba adui amefanikiwa kupenya ndani kabisa ya ngome zao kuelekea maeneo ya Zolotaya Balka na Alexandrovka kwa kutumia vifaru vya kisasa zaidi, ingawa amesema wanajeshi wa Urusi wanaendelea kusababisha hasara kwa vikosi vya Kiev. Hayo yanajiri wakati bunge la Urusi Duma limeidhinisha hii leo mikataba ya mikoa minne ya Ukraine ikiwemo wa Kherson kujiunga na Urusi, hatua itakayofuatiwa na baraza la juu la bunge hapo kesho Jumanne. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov katika hotuba yake kwa bunge la Duma alishutumu Marekani kwa kuhamasisha washirika wake kukabiliana na Urusi nchini Ukraine kama Ujerumani ya Manazi ilivyotumia rasilimali za sehemu kubwa ya Ulaya ilipoivamia Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka 1941.
Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Aden. Pande hasimu nchini Yemen zimeshindwa kuongeza muda wa mapatano ya kusitisha mapigano yaliyomalizika muda wake siku ya Jumapili na kuvunja matumaini ya baadhi ya Wayemen ya kufikia makubaliano mapana zaidi ambayo yangepunguza matatizo ya kiuchumi na kuongeza muda wa utulivu baada ya miaka 7 ya mapigano. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa Hans Grundberg alisema jana jioni kwamba ataendelea kushinikiza makubaliano ya muda mrefu na mapana kati ya muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia na kundi la waasi wa Kihuthi. Grundberg amependekeza urefushwaji wa mapatano hayo kwa miezi 6, kuwekwa mfumo wa ulipaji mishahara ya watumishi wa umma na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa na watu katika taifa hilo ambako 80% ya wakazi milioni 30 wanategemea msaada. Mapatano ya awali ya usitishaji mapigano kwa miezi miwili yaliafikiwa mwezi Aprili na kurefushwa mara mbili licha ya malalamiko ya pande zote kuhusiana na utekelezaji wake. Luxembourg. Mawaziri wa fedha wa Umoja wa Ulaya wamehimiza umoja baada ya Ujerumani kutangaza mpango wa euro bilioni 200 kusaidia kaya na biashara kulipia gharama kubwa za nishati katikati mwa shutuma kwamba taifa hilo kubwa zaidi kiuchumi barani Ulaya lilikuwa linachukua hatua kivyake. Mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya yametangaza mipango ya kitaifa ya kuwalinda watumiaji dhidi ya bei za juu za nishati, lakini Ujerumani ilikwenda hatua mbele Ijumaa ilipotangaza mpango mkubwa utakaoshuhudia msaada ukitolewa kwa Wajerumani kwa miaka miwili. Waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner amesisitiza wakati akiwasili kwa ajili ya mazungumzo na wenzake kutoka kanda ya Euro kwamba matumizi hayo yalikuwa sawa na ukubwa wa uchumi wa Ujerumani na kusema lengo lake lilikuwa kutumia pesa kidogo zaidi iwezekanavyo. Lakini matumizi hayo makubwa ya Ujerumani yameyatatiza mataifa mengi ambayo baadhi yake yamehofia viwanda vyake kuathirika pakubwa, huku Ujerumani ikiendelea kulindwa na hivyo kuvuruga soko la pamoja la Ulaya. Malang, Indonesia. Polisi nchini Indonesia imesema inawachunguza maafisa kadhaa kwa kufyatua mabomu ya kutoa machozi yaliyosababisha mkanyagano na vifo vya watu 125 kwenye mechi ya kandanda, wakati familia na marafiki wakiomboleza hii leo vifo vya wapendwa wao wakiwemo watoto 17. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Iddi Ssessanga ndiye amekusomea taarifa hiyo kuu ya habari kutoka DW. Na katika safu hii ya uchambuzi inayofuata tutakuarifu juu ya mkutano wa mawaziri kutoka nchi 50 unaofanyika mjini Kinshasa katika maandalizi ya mkutano wa kilele kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP27. Mashambulizi ya kujitoa muhanga yameua watu 12 nchini Somalia baada ya serikali ya nchi hiyo kutangaza kumuua kamanda mkuu wa kundi la kigaidi la al-Shabaab. Na huko Zanzibar, vijana wengi watoweka ikishukiwa wanakwenda kujiunga na makundi ya ugaidi. Wazazi wanaomba msaada wa serikali.
Alikuwa ananiambia mama, mimi nitapigana jihadi, nitakufa jihadi. Naambia utakufa jihadi, nitakufa jihadi, nitakufa na shahadia.
Toka jana sina furaha, nikikaa namwaza mwanangu. Kwa hiyo serikali naomba itusaidie, kama sisi ni wazazi tunaumia, kwa sababu ujue mwanangu kenda sehemu fulani anafanya jambo gani.
Hayo ni baadhi tu msikilizaji, yapo mengi mengine yakiwemo makala ya michezo na vijana tugutuke. Basi uchambuzi wetu tuanzie katika eneo la maziwa makuu. Nchi zinazoendelea zimetoa mwito wa kuwepo na ongezeko la ufadhili ili kupunguza joto duniani na kupambana na athari zake. Mwito huo umetolewa leo mjini Kinshasa ambako mawaziri wa mazingira kutoka nchi zaidi ya 50 wamekutana kabla ya mkutano wa kilele wa 27 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa COP27 ambao unatarajiwa kufanyika nchini Misri mwezi ujao. Zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Waziri wa mazingira wa Kongo Eve Bazaiba alitoa wito kwa nchi tajiri kuheshimu ahadi za kifedha na kuidhinisha mipango ya kusaidia kufidia uchafuzi wa hali ya hewa.
Aliongeza kuwa fedha za kulinda misitu ya mvua inayonyonya kaboni ambayo Kongo ina maeneo makubwa inapaswa kuonekana si kama msaada lakini kama uwekezaji katika mustakabali wa binadamu.
Exploiter nos ressources.
Tunahitaji kutumia mali asili zetu na kutafuta mkate kwa watoto wetu, lakini katika kutekeleza jukumu hili kuna vikwazo zaidi na zaidi vinavyohusishwa na hitaji la kupunguza uzalishaji wetu wa gesi chafu. Nchi kadhaa za Kiafrika zinajitahidi kufanya chaguo kati ya kuishi kwa wakazi wao na udhibiti wa uzalishaji wa gesi chafu.
Question de l'accès au fonds climat.
Waziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shoukry pia alisisitiza haja ya fedha zaidi, akibainisha ahadi ambayo haijatekelezwa iliyoanzia kwenye mkutano wa COP15 huko Copenhagen mwaka 2009 ya kuzipa nchi zinazoendelea dola bilioni 100 kwa mwaka kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed alitoa picha mbaya kuhusu vita dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi ulimwenguni, akisema viashiria vyote vya hali ya hewa viko kwenye mwelekeo mbaya. Afrika ina nafasi au ushawishi gani kwenye meza ya majadiliano kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi? Seleman Jafo ni waziri wa mazingira wa Tanzania.
Kitu kikubwa ni kwamba ni kukubaliana, lazima dunia tukubaliane. Hatuwezi kusema kupitiliza, lakini kubwa zaidi ni kwamba katika hali ya mtengamano wa kidunia lazima nchi zote katika pande mbili, kutokana na Paris Agreement, lazima tuseme nani ana majukumu gani, anafanya kwa kiwango gani. Kwa hiyo tutaendelea kupaza sauti tu kwa kadri iwezekanavyo kuona kwamba jinsi gani kama taifa, kama mataifa mbalimbali tuna kila sababu kuona kwamba ile win-win situation kwa kila mtu iweze kumfikia.
Wajumbe kutoka zaidi ya nchi 50 wanahudhuria mazungumzo hayo yasiyo rasmi ya siku mbili mjini Kinshasa, akiwemo mjumbe wa hali ya hewa wa Marekani John Kerry.
Alikuwa ni Saleh Mwanamilongo. Watu wasiopungua 9, miongoni mwao maafisa wa ngazi za juu kimkoa, wameuawa katika mashambulizi mawili ya kutumia milipuko ya magari nchini Somalia. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab ambalo mmoja wa viongozi wake wakuu ameuawa leo limetangaza kuhusika na milipuko hiyo. Amina Abubakar anayo taarifa kamili.
Kamanda mmoja wa polisi katika mji wa Beledweyne aliyotokea mashambulizi hayo amesema ripoti za awali zimethibitisha vifo vya watu 9 wakiwemo waziri wa nchi na naibu mkuu wa wilaya. Kamanda huyo Mohamed Molim Ali amesema watu wengine wapatao 10 wamejeruhiwa katika milipuko hiyo ya kujitoa muhanga nje ya makao makuu ya wilaya. Habari za hivi punde kutoka kwa mashahidi walio katika eneo la tukio zimeeleza kuwa waliokufa kutokana na mashambulizi hayo ni 12. Mmoja wa mashuhuda hao Elmi Hassan ameliambia shirika la habari la Associated Press kwa njia ya simu kuwa aliona kwa macho yake miili ya watu iliyopatikana kwenye eneo la milipuko, akisema viungo vya binadamu vilitapakaa kila mahali. Mashambulizi hayo ambayo kundi la Al-Shabaab limedai kuhusika yamefanyika wakati serikali ya Somalia ikiimarisha shinikizo dhidi ya kundi hilo lenye mafungamano na mtandao wa kigaidi wa Al-Qaida. Awali leo, serikali ya mjini Mogadishu imetangaza kumuua kamanda wa juu wa Al-Shabaab Abdullahi Yare, mwanzilishi mwenza wa kundi hilo ambaye Marekani ilikuwa imetangaza zawadi ya dola milioni 3 kwa atakayewezesha kukamata kwake. Wizara ya habari ya Somalia iliyotangaza kifo chake imesema alikuwa mhubiri mkuu wa Al-Shabaab na kwamba kuuawa kwake kumeondoa mwiba katika jamii ya Somalia. Aidha, wizara hiyo imesema Abdullahi Yare aliaminika kuwa mrithi wa kiongozi mkuu wa Al-Shabaab Ahmed Dirie ambaye duru zinasema ni mgonjwa. Gavana wa mkoa wa Hiran Ali Jeit Osman ambaye amenusurika shambulizi hilo amesema mlipuko wa kwanza ulitokea kwenye lango la kuingia katika makao makuu ya wilaya na baada ya dakika chache lori lilikuja kwa kasi na kuripuka karibu na jengo la ofisi za wilaya na kuwaua raia wengi waliokuwa wamekuja kutafuta huduma. Rais wa Somalia aliyechaguliwa hivi karibuni Hassan Sheikh Mahmud ameapa kutumia kila njia kulipiga vita kundi la Al-Shabaab baada ya kundi hilo kufanya msururu wa mashambulizi ya umwagikaji damu likiwemo lililoweka mzingiro wa masaa 30 kwenye hoteli ya mjini Mogadishu ambamo watu 21 waliuawa. Kundi hilo limekuwa likiisumbua Somalia kwa muda wa miaka 15 na licha ya kuvaliwa njuga na Umoja wa Afrika bado liko imara na linadhibiti maeneo makubwa ya Somalia.
Alikuwa ni Amina Abubakar. Huko visiwani Zanzibar, wakati wazazi wa vijana waliopotea wakiendelea kupaza sauti kuomba msaada kwa serikali ili watoto wao wapatikane, Jeshi la polisi Zanzibar linasema bado hakuna ushahidi wa moja kwa moja kuwa vijana hao wamechukuliwa na makundi ya kigaidi kama inavyoshukiwa. Mwandishi wetu Salma Said ametuletea taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari Ikulu, Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi alisema uchunguzi juu ya madai hayo yanaendelea ili kubaini walipo vijana waliopotea. Ni zaidi ya vijana 20 ambao inakisiwa kutoweka nyumbani tangu mwaka huu kuanza, lakini polisi inasema ina taarifa kuhusu vijana 7. Hawa hapa ni miongoni mwa wazazi wa vijana hao.
Naitwa Fatma Hassan Yusuf na kaa Mwembe Tanga. Ni mzazi wa Hassan Ali Halid Ahmed, miaka 21, kaingia juzi tarehe 7 mwezi wa 8. Mimi sina taarifa, ila mtoto wangu alikuwa anafanya kazi melini hapa hapa, meli iko ya mizigo. Basi alafu alikuwa na msimu mmoja akikaa, alikuwa ananiambia mama, mimi nitapigana jihadi, nitakufa jihadi. Naambia utakufa jihadi, nitakufa jihadi, nitakufa na shahadia.
Toka jana sina furaha, nikikaa namwaza mwanangu na kaa saa nyingine, maana nawaza kila aina ya mawazo. Kwa hiyo serikali naomba itusaidie, kama sisi ni wazazi tunaumia, kwa sababu ujue mwanangu kenda sehemu fulani anafanya jambo gani.
Mimi jina langu naitwa Mwanamkuu Abdallah Saidi, ni mama mzazi wa Abdulkadir Salum Seif. Mtoto wangu ameondoka, ameniaga kwamba anakwenda shamba kutembea, atarudi Ijumaa. Jumatano, Alhamis, Ijumaa napigiwa simu saa 4 asubuhi naambiwa Abdulkadir amekusha kuingia Kenya.
Mimi nimepotelewa na mume wangu na ameondoka katika mazingira ambayo aliniambia anaenda zake Dar es Salaam kufanya biashara, sababu mume wangu ni kinyozi, lakini aliponiambia sasa hivi masuala ya kinyozi kidogo yako chini.
Kamishna wa polisi Zanzibar Hamad Khamis Hamad amesema kuwa upelelezi unaendelea, lakini wazazi na jamii wana nafasi kubwa ya kuwasaidia kujua walipo vijana ambao hawaonekani, na kwamba vijana wasikubali kushawishiwa kujiunga na makundi ya uhalifu na ugaidi.
Bado haijathibitika iwapo nyaraka hizi zimeanza kutumika hapa visiwani, na kama tayari zimetumika ni kina nani na ni vijana au watu wangapi wamepata mafunzo hayo hapa Zanzibar. Aidha, haijathibitika ni kwa njia gani, kama mafunzo hayo yanafanyika, yanatolewa kwa njia gani, kama ni njia ya mtandao au wanatumia vituo ambavyo wanavijua wenyewe, bado hatujaweza kuthibitisha. Hadi sasa hatujapata ushahidi wa kuweza kuuthibitishia umma kwamba vijana 7 walioondoka bila familia zao kujua wanaweza kuwa miongoni mwa waliopata mafunzo ya kigaidi.
Habari ambazo zimekuwa zikitolewa nchini hapa kwa zaidi ya miezi mitatu, hasa Zanzibar na jijini Dar es Salaam, ni kwamba vijana ambao wametoweka nyumbani kwao huenda wameshawishika kwenda kujiunga na makundi ya kigaidi, mfano Al-Shabaab nchini Somali na nchini Msumbiji. Salma Said, DW, Zanzibar.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, wewe pia unaweza kupasua mawimbi.